Naam, karibu sana kama mnajiunga nasi hivi sasa, bado tunaendelea zaidi na zaidi, na kwa hivi sasa tunajikita kwenye mada ya sehemu ya pili ya mada asubuhi hii, na tunaangazia masuala ya mitaala. Pamekuwa na hiyo shida sana mitaala, na jambo hili limekuwa likizungumzwa sana na wadau mbalimbali wa elimu kuhusiana na namna ya kuangalia na kuboresha mitaala yetu ili iweze kuendana na mazingira ama kuendana na kasi ya mambo yanavyokwenda duniani. Katika kuzungumzia masuala haya na wageni wangu hapa, ninaye Adam Joseph Chidiau, yeye ni mwadhiri pale kutoka Chuo Kikuu cha Mwenge. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu salama.
Hali kadhalika ninaye Anastasia hapa, yeye akitokea pale Twaweza. Karibu sana. Mambo yanaendaje?
Asante sana, tunashukuru.
Tunapozungumzia mitaala na jambo hili limekuwa likizungumzwa sana kwa hivi sasa, nyie wataalamu ni wapi ambapo panatakiwa kuboreshwa?
Kwa ujumla mtaala una sehemu tatu kubwa. Kwanza kuna maandalizi ya mtaala wenyewe na jinsi ambavyo mawazo ya kimtaala yamewekwa kuakisi malengo ya nchi na kuandaa, kuwa na malengo ya kuandaa pia vijana kwa ajili ya kuwa sehemu ya jamii na kuwa wananchi wanaofaa. Lakini pia sehemu ya pili ya mtaala ni ile sehemu ya kuchukua mtaala wenyewe na kuupeleka kwa vijana, kwa wanafunzi. Na hii inahusisha masuala ya ufundishwaji mashuleni, usimamizi wa mashule na taratibu zinazokuwa mashuleni kuhakikisha kile ambacho kimeandaliwa kinawafikia wanafunzi. Lakini sehemu ya tatu ya mtaala ni kupima, upimaji wa mtaala tuseme. Na hii inafanywa kwa maana ya kuangalia wanafunzi walichojifunza. Kwa hiyo tuna hii sehemu tatu kubwa sana za msingi. Na kila sehemu inaweza kuwa na changamoto yake. Lakini kiujumla tunazo sehemu hizo tatu.
Kila sehemu inaweza ikawa na changamoto zake. Ni zipi hizo changamoto?
Ndio. Changamoto kubwa ambayo naiona mimi au wigo mpana wa changamoto nauona mimi zaidi ni kwenye maeneo mawili. La kwanza kwenye ufundishaji ambapo ni hii inafanywa na walimu pamoja na viongozi wanaohusika kuhakikisha kunaupeleka mtaala ule kwa wanafunzi. Hapa kuna changamoto nyingi sana. Kwanza kuna habari ya uwezo wa mwalimu mwenyewe. Pia kuna habari ya usimamizi wa shule zenyewe. Tatu, kuna habari ya upatikanaji wa vifaa vya kutosha na vinavyofaa kufundishia. Na nne, kuna habari ya mimi napenda kuita philosophy ya shule husika. Kwa hiyo kila moja lina nafasi kwenye kupeleka mtaala kwa mwanafunzi.
Sawa sawa. Anastasia, alichosema mtaalamu pale kuhusiana na mitaala hiyo inatupa matokeo gani sasa?
Ni kweli alivyosema ni sahihi kabisa, mitaala ndivyo ilivyo, lakini kiuhalisia ni kwamba mtaala ulivyo unapaswa ureflect, yani uwe na uwiano na matokeo ya kujifunza ya watoto wetu. Lakini changamoto tulionayo ni kwamba mitaala ni mizuri, isipokuwa namna watoto wetu wanavyojifunza na matokeo ya kujifunza kwao ndio ambayo kidogo yana changamoto, na ndipo sisi wadau tunapaswa kukaa pamoja kuangalia tunafanyaje, kwa sababu bado tuna kiwango kikubwa cha watoto wetu ambao wanahitimu. Kuna wale wanaohitimu shule ya awali, wanaohitimu darasa la saba, wanaohitimu kidato cha nne, wanaohitimu kidato cha sita hadi vyuo vikuu. Lakini wanahitimu wakiwa hawana stadi stahiki ambazo walipaswa wawe nazo. Kwa mfano, unaweza ukakuta tuna watoto wanamaliza darasa la saba lakini hawana stadi walizopaswa kuwa nazo wakiwa darasa la pili, lakini walipita darasa la pili. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto. Kwa mfano kusoma, tuna idadi kubwa ya watoto ambao wanamaliza darasa la saba bado wakiwa wana changamoto ya kusoma, kuandika na kuhesabu, ambazo hizi ni stadi mtoto anapaswa kuwa nazo akiwa darasa la pili. Hivi karibuni tumezindua ripoti ambayo imeonyesha ujifunzaji wa watoto wetu una changamoto kubwa. Tuna idadi kubwa ya watoto wanavuka darasa la tatu, wanavuka darasa la saba bado hawana hizo stadi. Na sababu ni nyingi kama ambavyo amesema mtaala lazima uakisi mazingira yalivyo, sifa za walimu, Na ufundishaji na utoaji ule wa elimu ambayo pia kwa mujibu wa ripoti tulioizindua iko changamoto kubwa mno ambayo inaonyesha sasa mitaala yetu kwa sehemu haifanikiwi kwa sababu matokeo ya kujifunza kwake ni magumu. Kwa mfano hiyo aliyosema ya uwezo wa walimu au uwiano wa walimu, tuna shida kubwa bado, tuna walimu ambao wana watoto wengi sana madarasani. Kwa mfano shule ya awali inatakiwa mwalimu mmoja afundishe watoto 25, lakini kwa ripoti tuliozindua inaonyesha mwalimu mmoja watoto 86, na hiyo ni uwiano ule wa kitaifa. Kwa hiyo kuna hadi mwalimu mmoja watoto 100 au zaidi, kwa sababu tulivyotoa ile sera ya elimu bila malipo ya ada tulipata uandikishwaji mkubwa, na hapo kwa kweli tumefanya vizuri mno, kwa sababu asilimia kubwa ya watoto wenye umri wa miaka 6 sasa hivi nchini Tanzania wako mashuleni, wameenda kusoma. Tunao wachache ambao bado hawajaenda shule na hawa wanatoka kwenye kaya maskini, lakini walio wengi tayari wako shule. Kwa hiyo wako shule lakini wana changamoto, hawajifunzi kulingana na mtaala unavyoelekeza, lakini pia wengi wana drop out, ile hawamalizi shule. Asilimia kubwa mno ya watoto wana drop out wakiwa darasa la pili, wakiwa darasa la tatu, mpaka kufika darasa la saba wengi sana wame drop. Na japo elimu haina malipo ya ada, lakini bado watoto wana drop, hawaendelei na masomo. Kwa hiyo ziko sababu nyingi ambazo zinausababisha mtaala usifanikiwe vizuri. Ya mtaalamu pia amezungumzia mazingira. Ya mazingira pia yanauangusha mtaala kwa sehemu, kwa sababu kwa mfano mazingira ya kujifunzia yanapaswa yawe mazuri, ila kwa mujibu wa tafiti inaonyesha kabisa kwamba kwa mfano asilimia 97 ya shule wilayani Temeke zina umeme, lakini ukienda kwa wilaya kama Namtumbo ni asilimia 3 tu ya shule ndio zina umeme na wilaya nyingine hakuna kabisa. Kwa hiyo mazingira pia bado hayajaakisi mtaala kama alivyosema mtaalamu.
Hawajifunzi kutokana na mitaala ilivyo. Kwa nini mtaalamu?
Ninadhani tatizo linaweza lisiwe ni la mtaala peke yake, lakini namna ambavyo tunautafsiri mtaala, kuna uhuru fulani ambao nafikiri mimi mwalimu anafaa kuwa nao. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu mtaala moja kwa moja kwa sababu wako watu wengi wamepitia mitaala hiyo hiyo na wamefanya vizuri sana. Nafikiri ni changamoto ni jinsi ambavyo wahusika hasa walimu wanaweza wakautafsiri mtaala. Na wakati mwingine pia tuna philosophy fulani fulani zinazotumika kwenye shule zinazopelekea walimu wanaochukua mtaala kupeleka kwa wanafunzi wa utafsiri vile ulivyo. Na ndio maana tunakuwa na tofauti ya shule moja na shule nyingine. Unaweza kuona baadhi ya shule wazazi wanakimbizia wanafunzi hata kama ni za bei ghali kwa sababu ya ile philosophy. Mtaala ni mmoja ule ule, lakini wao wanautafsirije mtaala kulingana na mazingira yao na philosophy walionayo inafanya tofauti kabisa. Lakini kuna wengine wameutafsiri tu vile wanavyoona wao na filosofia yao labda haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo inaleta pia shida kwenye kuchukua ule mtaala na kuufikisha kwa wanafunzi. Shule zote zinafanana na mara nyingi viwango vya wanafunzi ni karibu vile vile tu kwa kawaida. Kwa sababu tunategemea mtoto anapoanza shule ya darasa la kwanza, wanapoanza form 1, tunategemea wote wana ufahamu unaofanana. Lakini tofauti zao zinaletwa na jinsi ambavyo wale wadau wanaochukua mtaala kufikisha kwa wanafunzi wanaovyoweza kuutafsiri. Kwa hiyo hii inategemea sana philosophy.
Philosophy Philosophy ya namna ya kuwasilisha.
Philosophy ya shule.
Amesema uhuru wa mwalimu anapofundisha. Hapo unadhani ni nini alichokuwa anamaanisha? Ni kama watafiti ambao mmekuwa mkishughulika na masuala ya elimu kwa muda mrefu.
Anachomaanisha
Kwanza huo uhuru hakuna.
Kweli kabisa. Uhuru kwa kweli naweza kusema kwenye shule za umma haupo unavyostahili kwa sehemu kubwa, kwa sababu kwanza kama hivyo serikali au maelekezo yanaelekeza mwalimu, kwa mfano wa shule ya msingi, mwalimu mmoja afundishe watoto 45, lakini unamkuta huyu mwalimu ana watoto 200 na unakuta ana mwenzake ambaye labda yupo Kilimanjaro, tuseme yeye yuko Geita, mwenzake yuko Kilimanjaro anamwambia mimi huku nina watoto 60 tu na nina uwezo wa kuwa manage, lakini yeye kule ana watoto 200. Kwa hiyo ana uhuru ambao mwenzake anao mahali pengine. Kwa kama alivyosema watoto wote wako sawa, mtaala uko sawa kwa nchi nzima, shule za private, shule za serikali zote zinatumia mtaala huo huo, lakini utoaji wake na uhuru wa mwalimu unatofautiana. Ndio maana sasa utakuta yule mwalimu ambaye amehitimu masomo yake akaenda shule ya kulipia na yule mwalimu ambaye amehitimu masomo yake akaenda shule ya serikali wana tofauti kubwa ukija kuwakagua baada ya miaka 2. Kwa nini? Yule wa shule ya kulipia ana watoto wachache, ana nyenzo za kujifunzia, anapelekwa Mafunzo zetu tunasema mafunzo kazini ya, lakini pia anapelekwa kozi mbalimbali, semina, na anapewa maelekezo ya namna gani ya kutekeleza kazi yake. Lakini yule wa shule ya umma ameachiwa kazi. Kwa hiyo unaweza ukasema umepewa uhuru, umeachiwa kazi, lakini ana changamoto. Kwa hiyo walimu kiukweli uhuru wa kufundisha wana changamoto. Ndio utakuta shule nyingine pia hamna hata vyoo. Kwa hiyo mwalimu hana uhuru kwa sababu anatakiwa ashare vyoo na watoto. Tumekuta shule za hivyo. Walimu wanatakiwa washare vyoo na watoto. Kwa hiyo walimu wanaenda kwanza, afu ndio kengele inagongwa, watoto wanaenda. Sasa huyu mwalimu hawezi kuwa na uhuru kama yule ambaye anafundisha kwenye shule ambayo wana vyoo visafi kabisa, wala haogopi kudumbukia wala haogopi hatari ya nyoka chooni. Ya, kwa hiyo walimu kiukweli uhuru wa kufanya kazi wana changamoto, na hata ujuzi tunaletaga mambo mengi mapya. Nakumbuka kuna wakati tulileta ile tunaita paradigm shift, mhamo wa ruwaza. Lakini unakutana na walimu mikoani wanakuambia hatujui hicho kitu, ila maelekezo yametoka yameenda kwa mario na maafisa elimu wote nchi nzima kwamba kuanzia sasa walimu wafundishe kwa mhamo wa ruwaza, ambapo iwe watoto wanajadili zaidi darasani kuliko kufundishwa. Ila kule hawajui, lakini huku serikali imeshatiki kwamba tumekamilisha na tumeshatuma maelekezo kwa maafisa elimu wote nchi nzima, ila kule sasa chini walimu hawana hiyo taarifa. Kwa hiyo mwalimu hana uhuru anaopaswa kuwa nao kama alivyosema mtaalamu.
Mtaalamu, sasa nyie kama watafiti na wafuatiliaji wa masuala ya elimu, mna mchango gani katika kusaidia masuala ya kuboreka?
Jambo la kwanza la msingi kabisa tumelifanya hata chuo nachotoka pale Mwenge Catholic University. Tumejikita sana, japokuwa tumejikita sana kwenye sekondari, lakini tunafanya pia hata kwa primary tukipata nafasi. Tuna program za kujengea walimu uwezo wa kufundisha. Na tunatambua kwamba nyakati zimebadilika na hata mbinu za ufundishaji pia zimebadilika.
Sawa.
Watoto tulionao sasa hivi sio sawa na watoto wa miaka ya zamani kwa sababu dunia imebadilika na hatuwezi kurudi nyuma. Kwa hiyo tuna mbinu za kisasa za kufundishia. Huwa tunawaita walimu, tunawafundisha. Na sasa hivi tuna programu ambazo zinatuwezesha kuwafuata walimu kwenye wilaya mbalimbali tukishirikiana na maafisa elimu wa hizo wilaya pamoja na wakurugenzi wao. Kwa hiyo tunawajengea walimu tunaweza tukawajengea walimu uwezo wa kufundisha. Na tumefanya hii kwa miaka kadhaa sasa, japokuwa tumekuwa kama kuna project fulani za kufanya, tumepilot project hii kwenye baadhi ya wilaya. Tumeona kumekuwa na mabadiliko chanya sana.
Sawa.
Na kama alivyosema dada hapa, kinacholeta uzito sana kwenye swala la elimu ni uwezo wa mwalimu. Na mwalimu unaweza kumjengea mwalimu uwezo. Hii inawezekana kabisa. Elimu ambayo walimu wanaipata vioni, mimi naweza kusema japo ni nzuri ndio, lakini inakuwa ni kama imeharakishwa sana. Kwa hiyo mwalimu anapotoka chuoni huwezi ukasema ameiva sana. Kuna sehemu ambayo inabaki ili akajifunzie baadhi ya vitu shuleni anapokuwa huru sasa ana practice ile elimu. Kuna vitu ambavyo anaweza akajengewa shuleni. Shule ambazo zimeweza kuona hili na kutambua mahali ambapo mwalimu amepwaya, zinafanyaga training za walimu wao, tunaita in service training mara kwa mara. Kwa hiyo wanawajengea walimu wao uwezo ili mwalimu afike mahali awe na kujiamini na pia aweze kuchukua yale malengo ya taifa anapokwenda darasani anakwenda kuwapelekea wanafunzi au anakwenda kuyatimiza pale. Kwa hiyo tunaona kuna gap, kuna nafasi kubwa imebaki kati ya kile anachokipata mwalimu anapokuwa chuoni na kile anachokwenda kukipractice. Na japokuwa walimu wanakwenda teaching practice ndio, lakini ile inakuwa ni sehemu ya somo la darasani inayopewa marks. Lakini nafaa ifike mahali mwalimu ajue kabisa hapa sio habari ya marks, lakini najifunza kazi. Kwa hiyo hapo naona pamekuwaga na kupwaya. Lakini mwalimu anaweza kujengewa uwezo kupitia mafunzo. Tunafanya hiki kwenye chuo chetu pale na tumeona kinakuwa kizuri. Na hata baadhi ya maafisa elimu ambao tumefika kwenye wilaya zao na kufanya, wametuletea mrejesho kwamba walimu wao wamebadilika sana. Niseme tu kuna baadhi ya vyuo Sio niseme baadhi, walimu wengi unakuta wa vyuo wanaofundisha walimu namna ya kufundisha ni wazee. Na bahati mbaya ukute hawana weledi wa kusoma mambo ya sasa, mambo mapya ya sasa na
teknolojia namna ilivyobadilika
namna ilivyobadilika. Wao wamebaki kushikilia yale ya zamani. Sasa wanapoletewa walimu kuwa train, wanawafundisha yale mambo ya zamani, namna ya kufundisha wanafunzi kizamani. Na zamani tuliita teacher centered teaching. Kwa hiyo mwalimu anakwenda darasani akiwa hana uwezo wa kuwashirikisha wanafunzi. Lakini ziko mbinu nyingi unaweza kumfundisha mwalimu akafahamu, akajua learner centered, akajua active class teaching, akajua namna ambavyo wanafunzi wanaweza wakajihusisha na ujifunzwaji wao. Na badala ya mwalimu kuwa chanzo cha kutoa taarifa darasani, anaweza akawafanya wanafunzi wakakusanya zile taarifa wakaleta, yeye akazi coordinate. Kwa hiyo hii inafanywa inataka weledi wa mwalimu. Mwalimu anatakiwa ajifunze mbinu, azifahamu na ajue namna ya kuzitumia. Lakini pia nimegundua walimu wengi wanapenda kufahamu. Ndicho kitu ambacho tumekigundua kikubwa sana. Na wanajua kwamba hawajui kila kitu. Lakini pia changamoto kubwa tulionayo sasa hivi kwenye elimu, zamani wakati wa Nyerere tuliambiwa ualimu ni wito. Na ndivyo ilivyo, ni ukweli.
Ni kweli.
Nafikiri ualimu ndio fani ambayo mimi naweza kusema ndio kila kitu. Na haifanywi kwa sababu kuna mshahara. Hapana. Ni kama uchungaji. Ni kama shehe, ni wito. Unawachukua watu, unawaunda, Unahudumia jamii, unawaunda watu ili waweze kuakisi malengo ya taifa na wafae kwenye jamii.
kuhudumia jamii. Sawa sawa.
Kwa hiyo sio habari ya mshahara na fedha, ni wito. Lakini siku hizi vijana wengi wanasoma ualimu kwa sababu ya kukosa ajira. Alikuwa na option yake fulani ya maisha, imeshindikana, anakimbilia kwenye ualimu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anakuja hana ule moyo wa ualimu kama walivyokuwa walimu wetu wa zamani. Amekuja kwa mshahara. Kwa hiyo mtu wa namna hii anakuwa very reluctant kujifunza mambo mapya na kuna kubadilika. Lakini mwalimu ambaye ana wito ule wa ndani wa ualimu, anapenda, ni kitu chake cha kutoka ndani. Dhamira yake kubwa inakuwa ni kutaka kusaidia jamii. Na anapoona wanafunzi wake wanafanikiwa na kupata ujuzi, inakuwa kwake ndio kama mshahara sasa wa kwanza. Huu mwingine unakuwa ni wa pili. Kwa hiyo tumekosa walimu wenye muamko huo, wanaochukulia ualimu kama wito.
Sawa sawa.
Lakini hao wanaochukulia kama wito yuko tayari kujifunza jambo lolote wakati wowote.
Sawa sawa.
Wakati mwingine tumewaita kwenye training, hakuna malipo wala hatuwapi allowances zozote. Lakini walimu wengine wako tayari hata kujisponsor wenyewe. Anasema nitakuja kwa gharama zangu mradi apate kile kitu.
Sawa sawa.
Na mtu wa namna hii hata ukimfuatilia baadaye utakuta namna yake ya ufundishwaji baada ya kupitia mafunzo na kufahamu inabadilika.
Sawa sawa.
Ndio.
Anastasia, umesikiliza mambo hayo kutoka Nyie mmeshawahi kufanya tafiti kuhusiana na kujua ile morali ya kufundisha kwa walimu?
Ni kweli kabisa. Tumefanya sana na alichokisema ni sahihi kabisa, yani utazani anafanya kazi twaweza. Mtaalamu kweli kweli. Ya, kwa hiyo ni kweli walimu wetu wanachokikosa sana ni hayo maandalizi ya kutosha na mafunzo wakiwa kazini, lakini pia motisha. Kwa sababu kuna wakati tulifanya utafiti, nakumbuka tuliwauliza, walisema sisi hata tusipoongezewa mshahara lakini tukapewa motisha baada ya kufanya vizuri. Sio motisha tu, baada ya kufanya vizuri. Yaani mturuhusu tufanye kazi, tukifanya vizuri mtupe motisha. Kwa hiyo na ilionekana ni walimu wengi sana nchini wamefanya hivyo, na sisi tulikuwa na hiyo program ya kuwasaidia walimu ili kuwajengea uwezo, lakini pia ili kuwapa motisha wakifanya vizuri baada ya watoto kufaulu vizuri, na imeleta matokeo makubwa sana maeneo mengi. Kwa hiyo mwalimu anakuwa anajua kabisa kwamba nikifanya vizuri, nikipata A kadhaa nitapata kiasi kadhaa, kwa sababu A moja shilingi 5,000 ndio ile program tulikuwa tumeifanya. Na tunashukuru kwamba serikali sasa hivi wameichukua hiyo kuiingiza katika mifumo ya serikali na tunaendelea nao katika wilaya kadhaa nchini Tanzania.
Na hao walimu ambao wanaojiingiza katika kwa sababu walimu ni wito kama alivyosema mtaalamu. Sasa wanapokosa ule wito na katika tafiti zenu ambazo mmefanya, wanachangia kiasi gani kushuka kwa elimu?
Wanachangia kiasi kikubwa kwa sababu kuna utafiti mwingine ambao tuliufanya hata huu wa sasa hivi unaonesha mahudhurio ya walimu mashuleni yako chini sana. Asilimia 30 ya walimu mara nyingi unakuta hawako mashuleni, na wale ambao wako mashuleni ni wachache wako darasani, na walioko darasani ni wachache zaidi wanafundisha. Kwa hiyo ukiangalia zile trendi za walimu walioko shuleni na wanafundisha ni wachache kuliko ambao tumewaajiri. Vyeti feki sasa hivi hiyo tushaisolve ya kwa sababu zamani pia tulikuwa tuna walimu hewa wengi, lakini sasa hata wale waliopo hawafanyi kazi vile inavyopaswa, na sababu ni nyingi ikiwemo motisha, ambayo sasa sisi mbinu tulioibaini ya kumotisha walimu ndio hiyo ambayo sasa itawaengua wale wote ambao ni wazembe kweli kweli. Watakuwa hawapati motisha na mwisho wa siku watajiona wafai kabisa katika hii fani. Lakini wale ambao wanafanya vizuri wana uwezo wa kuwa influence, kuwaambukiza na wengine ili wafanye vizuri. Kwa mfano nakumbuka wakati fulani ambapo wenzao walipata hizo zawadi. Kumbuka mwalimu mmoja alipata hadi milioni 2 laki 7 kwenye hii motisha ya kuwasaidia watoto wafaulu. Na wenzake wakamwonea wivu wakasema tulijua hawataweza, wanadanganya danganya, kumbe hii kitu ni kweli. Programu inakuja lini tena? Ikija na mimi sasa hivi nitakazana watoto wangu wafaulu. Na ni walimu walikuwa wanafanyaje? Wanafanya extra hours kwa sababu ana watoto 200 darasani. Kwa hiyo anaomba muda zaidi wazazi wamruhusu akae na watoto muda zaidi ili waweze kupata stadi stahiki wote, asibakize wale ambao hawajui kusoma na kuandika darasani kwake. Kwa hiyo mwalimu akitia bidii na akipata motisha, uwezekano wa kubadilisha elimu yetu Tanzania ni mkubwa sana.
Sawa sawa. Mtaalamu, tunafanyaje ili kutokea hapa ambapo tunapiga hatua nzuri, lakini tuboreshe zaidi na tuweze kufika mbali zaidi, na hasa katika mitaala na walimu wetu, kwa sababu leo tunajadili swala la mitaala na elimu.
Ndio. Ninafikiri kuna hatua ambazo zimeshachukuliwa. Ni shukuru kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Dr. Joseph Pombe Magufuli amekuja na wazo la elimu bure. Na nimesoma ripoti ya mbalimbali za utafiti, walikuwa wanazungumza jinsi ambavyo enrollment rate ilikuwa chini. Sasa hivi imepanda sana. Na nimeona pia uboreshwaji mkubwa wa majengo ya shule.
Sawa.
Nimeona pia rais akipita maeneo mbalimbali akikemea sana na kujaribu kuwasihi viongozi wa serikali kuboresha mazingira ya shule kwa ujumla. Nimeona habari ya vyoo, nimeona habari hata kijijini kwangu kule Mvomero nimetembea, nimeona kuna vitu vinafanyika. Hii ni hatua kubwa ya kwanza. Kwanza watoto wawepo shuleni, shule iwe ni mahali salama. Na hii inajenga mazingira mazuri ya ufundishwaji mashuleni.
Sawa sawa.
Na nafikiri wakimaliza hili la nje, mimi nadhani wasingeweza kuboresha tu kama hawana mpango, watarudi baadaye kuja kuangalia quality of education.
Ubora.
Ubora wa elimu. Na nadhani pia kuna eneo la kufanyia kazi kama tunavyofanyia kazi majengo, watusaidie kwenye ubora pia. Ubora ni pamoja na idadi ya walimu kwa kuangalia ile teacher student ratio.
Ndio.
Na pia ubora ni kwa maana ya mafunzo, kwa sababu serikali inaweza isiwe na uwezo wa kuajiri walimu wa kutosha kwa jinsi ambavyo tunataka mwana darasa moja leo na wanafunzi 40 kwa mfano, na ni ngumu wakati mwingine. Lakini tunaweza tukawajengea walimu uwezo wa kufundisha madarasa makubwa. Sisi tupo vyuo vikuu kule, tuna sera inayosema darasa likizidi wanafunzi 300 ligawanywe liwe dogo zaidi ili mwalimu aweze kumonitor lile darasa. Lakini wakati mwingine mnafika mahali rasilimali watu inakuwa ndogo, uwezo wa kuligawanya ile darasa inashindikana. Na haina maana kwamba hakuna mbinu mbadala za kufundisha. Tunatumia mbinu mbadala na inawezekana. Hili linawezekana hata mashuleni.
Sasa.
Mwalimu anakuwa amefundishwa, anafahamu kufundisha darasa dogo la wanafunzi 40 kwa mfano. Anapoingia darasani akakuta darasa la wanafunzi 70, 80, afanye nini ili asiathiri quality ya ufundishaji wake? Ziko mbinu. Kwa hiyo nafikiri ni swala la kuwajengea walimu pia uwezo kabisa. Dada yangu amezungumza habari ya motisha, ni jambo zuri sana. Lakini mimi ninadhani motisha ya kutoka ndani Inaweza kuwa na nguvu zaidi kuliko motisha ya nje. Tunaita intrinsic motivation. Mwalimu awe na motisha ya kutoka ndani.
Sawa sawa.
Nafikiri hata kumtambua tu mwalimu na kumwambia asante, wakati mwingine hata sio fedha, cheti tu kwamba umefanya vizuri kwa hili. Lakini pia sidhani kama kutazama quality ya elimu ni kuangalia matokeo ya ABCD. Hapana. Kuna baadhi ya shule wanafunzi hawapati A nyingi vile, lakini wana uwezo, tunaita competency, ambazo wakati mwingine hatuwezi kuzipima kwa kutumia mitihani.
Sawa sawa.
Na hili ni jambo la msingi sana. Kwa mfano, unakuta shule imeandaa program kwa mfano ya child protection, namna ya kuwalinda watoto.
Sawa sawa.
Na unakuta unawahoji watoto, unaona kabisa wanazungumza kana kwamba wana ujuzi kwamba akikutana na mtu anataka kumwabuse afanye nini, akiona mazingira yakoje atoe wapi taarifa. Ni kitu ambacho kwenye mtihani hakipimwi, lakini mtoto amejengewa uwezo na shule. Kuna shule ambazo zinawafundisha watoto kazi za mikono. Watoto wana bustani, watoto wanajifunza kazi za nyumbani, skills kwa ujumla.
Skills zile
Anaporudi nyumbani ana uwezo wa kufanya 1, 2, 3, 4, lakini hakipimwi kwenye mtihani. Mwalimu wa namna hii aliyomfundisha mtoto hivi, unaweza ukamnyima kwa sababu hana matokeo ya kukuonyesha kwamba na A na B na C, lakini ukweli amefanya kazi. Kwa hiyo mimi nawaambia hawa wanaotoa motisha wasiangalie tu A, B, C, D, waangalie pia uwezo wa mwalimu.
Za darasani. Sawa sawa.
Na ninafikiri mahali pazuri pa kuanzia, nadhani na wengi wao ni walimu, waende waone walimu wanachofanya mashuleni, waangalie program za walimu mashuleni na matunda ya hizo program za walimu nje ya matokeo ya ABCD ni nini hasa. Tukijenga taifa linalojali ABCD peke yake, tunakosa vitu vingi sana.
Sawa sawa. Mtaalamu kazungumza vizuri.
Yani kweli kabisa.
Umepokeaje maoni yake ambayo?
Ni sahihi kabisa. Hata na mimi ulivyokuwa unauliza kwamba ni nini sasa tufanye, la kwanza lilikuwa ni hilo kwamba tusiwapime watoto wetu kwa matokeo ya kujifunza tu, lakini pia tuwe na tafsiri matokeo ya kujifunza maana yake ni nini. Ni kweli matokeo ya kujifunza si alama tu, ni zile stadi stahiki anazopaswa kuwa nazo mtoto ili akihitimu hata kama ni darasa la saba aweze kumudu mazingira yake bila kutegemea ajira. Lakini vile vile kingine tunachopaswa kufanya ni kuondoa hili swala la kutokuwepo kwa usawa, kwa sababu ukienda kwa mfano mkoa wa Kilimanjaro mambo mengi yanaenda vizuri. Tukizungumzia tu swala kwa mfano utoaji wa chakula cha mchana shuleni, Meru ni asilimia 97 ya shule wanatoa chakula cha mchana shuleni, lakini mikoa mingine hakuna kabisa chakula cha mchana shuleni. Sasa kwa nini huku wafanye huku wasifanye? Na yote ni serikali, yote ni jamii, yote ni Tanzania. Kwa hiyo ninatamani sana tuangalie namna gani watu waweze kwenda kujifunza kule ambako wanafanya vizuri, kwa sababu nyenzo ndo zile zile, mtaala ndo ule ule, walimu ndo wale wale, wametoka chuo kimoja wamegawanywa, huyu kapelekwa Ukerewe, huyu kapelekwa Meru, huyu kapelekwa. Kwa nini kule mambo ni mazuri na huku sio? Mara hiyo ni wale wale na wanahamishwa wanaenda. Kwa nini huyu amefanya huku hivi, huyu hajafanya hivi? Kwa hiyo natamani sana tuweze kuangalia namna gani tunakuwa na namna moja ya kujifunza walikofanya vizuri, waliofanya vibaya waweze kuiga kule walikofanya vizuri. Lakini pia nimefurahi sasa hivi tuna mijadala mingi ya kitaifa inayoendelea ya mambo ya elimu.
Mambo ya elimu.
Natamani tuendelee na tufahamu ya kwamba jukumu la kuleta elimu bora ni la kwetu wote. Turuhusu takwimu huru kama hizi ambazo zinafanywa na watu binafsi, sio takwimu za serikali, kwa sababu watu binafsi wanapofanya takwimu, tafiti wakazileta kwa serikali, zinasaidia pia serikali kujipima na kuona wao, kumbe tumefanya vizuri. Kwa sababu mtu huru akija kusema hongera, umefanya vizuri kwenye enrollment, kwenye kujiandikisha, wewe serikali ungesema mtu asingekuamini, lakini amesema mtu mwingine, unaaminika zaidi. Kwa hiyo natamani wadau wote kwa pamoja tukubaliane, tufanye kazi kwa pamoja na tuendeleze hii mijadala ya kitaifa ili utafiti ziweze kutuletea uwiano kati ya matokeo ya kujifunza na mitaala yetu.
Sawa sawa. Serikali ina jambo la kufanya katika kuhakikisha ubora wa elimu unaongezeka na mitaala nayo inakuwa kutokana na mazingira na teknolojia inavyokwenda.
Ndio, ina jambo kubwa sana. Na nadhani pia kuna jambo ambalo naliona linatokea na ningeomba pia ni isihi serikali, tafiti nyingi ambazo wamefanya wataalam, niseme hasa wa vyuo vikuu, zimeishia kuwekwa kwenye maktaba za vyuo. Wanafunzi wanafanya shahada za uzamili, uzamivu, wamefanya tafiti nyingi nzuri sana kwenye wilaya mbalimbali, lakini pa kuzisemea hawana. Zimefanyika tafiti kwenye maeneo ya ufundishaji, Zimefanyika tafiti kwenye mbinu za kiufundishaji, zimefanyika tafiti kwenye upimaji pia wa elimu na nyingine zinaendelea kufanyika. Lakini nchi yetu hatujawa na utaratibu mzuri wa kuzipokea zile tafiti na kuzifanyia kazi. Hicho nafikiri ni kama tumekikosa kwa taifa letu. Kwa mfano, najaribu kuangalia, nimesoma soma pia habari za upimaji. Dunia sasa hivi inaelekea kwenye formative assessment badala ya summative.
Sawa.
Sisi tumejali sana ule mtihani wa mwisho na tunautumia kumjaji mwanafunzi kwamba huyu anajua na huyu hajui. Huyu anajua kwa sababu matokeo yanaonyesha anajua. Lakini tafiti zinaonyesha kama kwamba mitihani ya mwisho haimsaidii sana mwanafunzi. Mitihani ile ambayo tunaita formative, mitihani ambayo mwanafunzi anapewa yenye lengo la kutaka kugundua changamoto alizonazo mwalimu, changamoto zilizo kwenye mtaala, changamoto zilizo kwenye ufundishaji wa mwalimu mwenyewe, ili mwalimu achukue hatua ya kuzitatua zile changamoto kabla mwanafunzi hajaharibika.
Sawa sawa.
Tumeona baadhi ya maeneo mwanafunzi anafika form 2, nimesikia juzi wilaya moja wanafunzi wa form 2 hawajui kusoma na kuandika. Sasa unajiuliza hawa walifikaje hapa?
Walifikaje hapa?
Lakini tungekuwa tunafanya formative assessment. Mwanafunzi amefika hapa, tunatizama uweledi, uwezo wa mwanafunzi ukoje, ili tujue namna ya kumsaidia huyu mwanafunzi husika. Ni jambo la msingi kuliko kusubiri mpaka ameshaharibika, amefika mwisho ameshaharibika, alafu tunasema wewe ni sifuri, hakuna kitu. Ni kitu kibaya sana. Nafikiri dunia sasa hivi inakwenda kwenye formative assessment. Tujaribu kuiomba serikali iangalie namna ya kulichukulia hili jambo, kwa sababu imeonekana formative ina, japokuwa summative imeleta mwamko mkubwa kwenye elimu. Mwanafunzi anakaa akisubiri akijua nitafanyiwa mtihani siku ya mwisho. Kama ni darasa la saba anajua la saba nitafanya mtihani. Kama ni sekondari anajua form 4 au form 6 nitafanya mtihani.
Mtihani.
Lakini tungeangalia hii mitihani yetu ya ndani. Hii mitihani ya ndani inamsaidiaje mwanafunzi kujifunza zaidi? Walimu wanatumiaje matokeo ya mitihani ya ndani wasaidia wanafunzi?
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri serikali ina haja ya kuwajengea walimu uwezo na kufuatilia, kuunda chombo kitakachofuatilia kuona walimu wanawapimaje wanafunzi na wanatumiaje uwezo wa wanafunzi kuwasaidia wanafunzi wenyewe kujifunza na kuwasaidia walimu kufundisha.
Sawa sawa.
Ndio.
Huyo ni Bwana Adam tukizungumza naye kuhusiana na namna ya kuboresha mitaala yetu ili kuweza kukuza ama kuboresha elimu yetu iweze kuendana na mazingira na mabadiliko ambayo yanakwenda kwa kasi hivi sasa. Tunamalizia kwa dakika chache, nisingelizungumzia kwenu wataalamu, hasa mnazungumzia masuala ya elimu, ingeonekana mimi mtu gani. Sasa hivi kuna swala limeingia linatajwa tajwa, sijui lilikuwa halipo ama lilikuwa linafichwa kwenye kapeti, swala la rushwa ngono limekuwa likizungumzwa sana, na hasa walimu wanahusishwa kwenye masuala haya. Unafikiri kwa nini limekuwa hivi sasa kwa kasi?
Ninadhani ni changamoto kubwa iliyokuja kwa kasi sasa. Mimi nadhani imeletwa na niseme mitandao, kwa sababu ndio chombo kikubwa kinachotuletea tamaduni za watu wengine kuja kwetu. Ni kitu kwa kweli kibaya sana. Na sidhani kama ni rushwa tu ya ngono kwenye hii tunaweza tukaizungumza kwenye taasisi za juu za elimu. Lakini kwa level ya sekondari na primary sio rushwa ya ngono, inaitwa child abuse. Lakini kwenye vyuo vikuu huku nafikiri nimekiona siku za karibuni kimeshamiri sana. Ijapokuwa kinasemekanika kilikuwapo tangu zamani.
Ndiyo.
Kwa sababu mtoto anapokuja chuo kikuu kwa mfano, sisi tunaita vulnerable adult. Anaweza akaonekana mtu mzima, lakini ni mtu ambaye ana uhitaji wa elimu. Na anapokuja akiwa desperate kwamba anataka kufaulu kozi yako au nyingine, na akaonekana kuwa na udhaifu mahali, na ukatumia nafasi ya udhaifu wake kumwomba rushwa ya ngono, ni jambo baya sana. Na ninafikiri mimi limeletwa na tamaduni ambazo sio za kwetu.
Na hasa wanatajwa wahadhiri.
Wanatajwa wahadhiri, nimeona kwenye vyombo vya habari sana. Lakini labda zamani kama lilikuwa limefichika, sasa hivi limekuwa wazi. Lakini zipo hatua zinachukuliwa sasa.
Kwa mfano chuo chetu tumefanya mafunzo siku za karibuni, namshukuru mkuu wetu wa chuo Profesa Philbert Vumilia. Tulifanya mafunzo na baadaye tukaweka kiapo kama wahadhiri kwamba hatutafanya hivyo. Tumeweka kiapo na tumesaini kwenye contract zetu kwamba tumeapa kumlinda mtoto pamoja na mwanafunzi anapokuja chuoni kwetu.
Sawa sawa.
Ninafikiri ni utamaduni ambao ungeweza kuigwa pia na vyuo vingine. Tuwa commission lecturers kwamba watoto wanapokuja hawa kusoma they are vulnerable. Wanachohitaji kwetu ni elimu, ni msaada na sio mapenzi.
Asante.
Ndio.
Anastasia.
Amesema vema kabisa, mmomonyoko wa maadili ambao tumeendelea kuwa nao umepenyeza katika maeneo mengi hadi vyuoni.
Na hili mtalifanyia utafiti.
Ya, nalo tutalifanyia utafiti. Kwa hiyo hakika tunawahitaji wahadhiri wote wafanye hiki Mwenge walichofanya. Yeah.
Nakushukuru sana Anastasia, nakushukuru sana Bwana Adam. Hakika ulikuwa mjadala wa aina yake. Nakushukuru sana na mtazamaji kwa kuwa nami katika mjadala huu ulikuwa ukifuatilia pale ambapo tumeuanza. Kwa hivi sasa napumzika na kisha nitarejea tena katika kumalizia dakika chache zilizobakia. Mimi ni Jamal Hashim nikuletea matangazo ya mubashara kabisa kutoka katika jiji la Dar es Salaam.